E bwana, kwa mara ya kwanza tumeona mwanamuziki Ibraah kutoka lebo ya Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa ama inamilikiwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye Harmonize akaamua kufungua lebo yake na kuipa jina la Konde Gang, na hatimaye Harmonize aliamua kusaini ama kutambulisha wasanii mbalimbali pale kwenye lebo yake. Wengine waliondoka, lakini bado kuna Ibraah ambaye yuko pale kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo juzi Ibraah alizungumza kwamba kwa sasa yeye Ibraah anapitia maisha magumu kweli kweli ya sanaa akiwa pale pale kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa baada ya Ibraah kwamba anapitia maisha magumu ya sanaa, nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano ana lipi la kuzungumza baada ya kauli ya Ibraah kwamba anapitia maisha magumu kweli kweli kwenye sanaa yake akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Tusikie hapa ama tupate ufafanuzi kutoka kwa MENEJA Dingano kuhusu Ibraah kwamba anaishi maisha magumu, anapitia maisha magumu ya sanaa yake. Twenzetu hapo tumsikie MENEJA Dingano akiunguruma kwenye PTV Tanzania. Twenzetu hapo meneja.
Ilikuwa kiki tu. Ameongea leo, kesho anatoa nyimbo. Ile ni kiki tu. Sisi tunajua Cuba tushalo maana yake nini. Kwa hiyo ni moja ya kiki ambayo aliitumia ili ngoma iende, na ngoma imeenda kweli. Na nyinyi ndo kama sasa hivi, maisha magumu, maisha magumu. Ametoa ngoma imepita. Watu wanacheza na akili za watu.
Ameongea mwenyewe kwamba maisha yake ni magumu ya sanaa kwa sasa.
Anatoa nani? Jirani. Kiki unatoa mwenyewe. Nimekuambia ile biashara.
Sema kwamba maisha magumu ni biashara.
Siku ya pili ngoma imetoka na imeenda. Wazee wako na dogo anakuja kusumbua huyu, wakaja na ame yao.
Lakini wengi wamempongeza Ibraah kuzungumza ukweli kwamba life is difficult.
Nimekuambia kiki na hata mimi nimempongeza. Sasa utafanya nini? Sisi tunataka jambo letu liende. Lazima tumpongeze. Au sio bana? Lazima wengine waponde ili jambo liende. Na jambo limeenda vizuri kabisa. Mpaka wazee wameamka, ame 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 ame. Mipango hawana. Watu wazima wanakopi kopi nyimbo za watu. Sasa Ibraah anaishi mjengoni, anaishi maisha mazuri. Wewe umeona Ibraah mtaani? Wewe ushamuona Ibraah mtaani? Kama wasanii wengine wanakutana nao mtaani. Ibraah siku anakula yozi, anakula yozi muda wote. Kakaa Marekani miezi mitatu yuko kozi. Anaishi maisha magumu. Nimekuambia ni moja ya challenge ya biashara, ni moja ya kiki. Siku ya pili imetoka ngoma na ngoma imeenda. Lakini kwa nini sasa?
Lakini hatuoni matamasha ya Ibraah peke yake akienda labda akipiga show Mbeya, akienda labda Morogoro, akienda Mwanza. Kwa nini mwanamuziki Ibraah haandaliwi matamasha yake ama show zake binafsi?
Muda ukifika, ungenyuza kwa nini Ibraah kwa kimya muda wote? Unanyuza show mtaani. Muda ukifika, time is over. Muda ukifika utamuona. Kwa hiyo unamuona kuna Wasafi nini kila siku peke yake Zuchu? Kwa nini? Mbona uulizi? Mbona uulize watu wengine? Kwa nini Wasafi mwanamke mmoja tu? Unakuja kuuliza leo Ibraah kwa nini? Nimekuambia muda wake ukifika utamuona. Kama hivi ameshaanza kutoa ngoma. Sasa alishapepea hapa katikati. Wewe ulikuwa unajua kwa sababu gani? Tunamtengeneza kibiashara. Huyu ni mtoto mdogo, anatakiwa afanye maisha yake baadaye kwa umakini na kwa uadilifu. Kwa hiyo tunamtengeneza. Bado ni mtoto mdogo. Atakapokuja kukaa sawa mtaenjoy uandishi.
Anakaa zaidi ya mwaka bila ngoma.
Nimekuambia hivi, alikuwa kozi na tunamtengeneza.
Alikuwa kozi gani hiyo?
Okay, kwa hata atoe ngoma ili ibume. Nimekuambia bado mtoto mdogo. Ndio maana kuna watoto wadogo wanalazimishwa kuimba nyimbo, mwisho wa siku wanafeli. Bado umri wao mdogo, bado IQ yao ndogo. Wanashindwa kuwatengeneza kwanza ndio wakawapeleka huko. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo Ibraah alipelekwa kozi shule ngeli kwanza. Hata akifika Nigeria aongee Kiingereza. Muda wake si ndio ameanza huo? Ngoma moja tu hewani. Nchi imetikisika. Watu wamekuja na ame. Kwa hiyo bado sana.
Lakini wengi wanamlaumu Harmonize kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anaua kipaji cha kijana wake Ibraah Chinga.
Swali lako mimi siwezi kulijibu. Naona kama umetumwa. Kama ingekuwa anaua kipaji chake sasa hivi yuko Chitoli huko. Au Kili mngemwona yuko na Kili kwa mtaani. Lakini si bado yuko pale pale Konde Gang. Si ndio?
Kwa hiyo kwenye namba 1 Diamond alishapepea.
Muda. Kashapepea muda. Hiyo mbona iko wazi? Kwenye ramani ya mziki, kwenye kuandika na kuimba. Kwenye ramani ya hapa mimi nazungumzia kuandika mziki na kuimba mziki mzuri ambao umefika mbali. Sawa bana? Harmonize wa kwanza. Yeah. Na si ndio msanii bora huyo? Si ndio Tanzania au nani? Si ndio yeye huyo? Sasa mimi napinga nini? Kama wajomba wameshakwambia Harmonize ndio msanii bora wa kiume Tanzania. Wewe unabisha PTV? Na anathibitisha kweli yeye namba moja, aenda kupiga mashow Ulaya kwa anajaza nini vijiji, anawachukua wazungu anamlinda kwa Ulaya. Au sio bana? Anaondoka na kijiji. Nimesoma sijui single again mpiga Aruga, imeenda kwa Jet Li, imeenda kwa Shonshon.
Kwa Samwong, au sio bana? Sasa nini sasa nataka mtoto wa watu? Namba moja Harmonize, hao wengine mtawajua nyewe. Ndio maana yeye amekuambia mimi nitabaki kuwa namba moja. Wewe PTV ulimuuliza swali siku ile? Bana wewe kweli namba moja alikujibu vipi? Alikwambia mimi namba moja, kama mia ni wewe.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa mfalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba moja, tena namba moja kweli.
Yuko sahihi hadi kitaa sisi tuna namba moja yeye. Kwa sababu muziki tunausikiza kitaa ujue.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi number 1.
Sema hivi, Harmonize ni twiga.
Ati nini?
Twiga.
Oh.
Sasa Harmonize akisimama hapa mwenzako anakula kule, wanyama wengine wanakula hapa hapa kwenye miguu.
We.
Shingo linaenda kula kule, wanyama wengine wanakula kwenye miguu hapa na mbavu zake hapa. Ukimgusa anafanya hivi, tunakaa pembeni kidogo. Lakini shingo lake linakula kule. Kwa hiyo Harmonize ni twiga, yuko sahihi anachokiongea mtoto. Alafu kila siku anachokiongea anamaanisha. Kwa hiyo ni twiga, twiga sasa hivi siko na mama. Eh? Kuna msanii gani sasa hivi kuna rais? Si Harmonize. Wengine wako wapi wanakula vumbi huko Songea? Wengine sijui wako Kigoma, wengine sijui wako Mwanza, wengine wako hapa hapa, wako na watoto wao na kamuana. Au sio bwana? Lakini Harmonize kuna mama sasa hivi anapanga na mipango. Mama nifanyaje? Ah, mwanangu pita hivi, pita hivi, pita hivi. Ongea kidogo na mwanasheria, ongea na bodyguard. Wewe bodyguard vipi? Wewe Mudi, hebu chukua madini matatu manne hapa. Uko na bodyguard wa mama. Mudi pana anachukua madini manne matano kwa bodyguard wa mama, anauchuna. Yaani mabodyguard wa Harmonize wanachukua madini mpaka sasa hivi kwa mama. Kwa mabodyguard wa mama. Uwezi hujui kama hapo unatoka na kitu. Harmonize mwenyewe anavukaa na wale wanasiasa wale wakubwa pale ambaye ni kamati kuu ya Ikulu. Anakaa nao pamoja, anakula nao cheers pamoja na kila kitu. Atoke na kitu. Ah, wewe vipi bana? Mungu wa kwetu sote. Mnyelewa sijui. Mungu wa kwetu wote. Haya, safari hii habari ya mjini kibongo bongo ni wa Makonde sasa hivi ndo anavimba mjini hapo. Unajua swala hilo? Asa bado Mchaga ajiita Makonde. Watu sasa wanakataa makabila yao. Wanajiita Makonde.
Ni Konde boy mimi.
Konde boy mimi, wewe Konde boy wewe. Wewe Chuga boy. Sema mimi Chuga boy. Au sio bana? Au mimi Mwanza boy. Umesoma sijui? Au mimi Mbeya boy. Au sio bana? Sio mimi Chuga boy mimi sijui nini. Toa neno boy. Sasa wewe Mchuga kutoka Arusha, Ngarenaro. Umesoma sijui? Wa Makonde mjini hapa sasa wanavimba, wanapiga mapafu didi kama haya, michepe mikali kama hii. Tunataka nini? Tuko golfani kwa mwanangu, tunapiga interview, tunakula upepo. Hatupigi interview chini kwenye vumbi. Au uongo mwanangu?
Ah, umo umo.
Leo tuko shop leo.
Sawa.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.